Nashindwa kuamini kuwa maisha yangu yanabadilishwa kutokana na siku moja. Siku ambayo ngumu, pia ni siku ambayo nilishindwa kuamua nikae upande upi. Kweli mwisho wa safari mzigo hukosa mbebaji. Leo ndio jana waliyosema kesho.
Mume wangu,
Yes man.
njoo basi mara moja, unakaa tu ndani.
Yaani mimi nakujua tu ukitaka wewe kuanza kufua basi hapa hatukai yani. Tunataka tu upige na mimi.
Hamna, najisikia vibaya.
Eh.
Yaani kizunguzungu, kichwa kinaniuma.
Hataki kufua. Kicheko kimeanza saa ngapi?
Kinaniuma kweli, utania hamna, kizunguzungu yani.
Hutaki kufua. Ndiyo, hutaki kufua. Anyway, unajua ni siku ya tatu sasa hivi kwako.
Hilo halina shida, mimi wazazi wangu nawaweza.
Eh. Kwa ubishi nakujua.
Hamna.
Basi acha nikacheki panado basi.
Na mdogo vipi?
Salama.
Pesa yangu vipi? Wiki ya pili hujanigea hela yangu.
Naomba nivumilie siku mbili hizi.
Mambo ya kuvumiliana mimi ndo nishayachoka haya. Cha kuvumilia sana. Tumeelewana?
Sawa.
Baadaye nataka pesa yangu.
Maya. Halo.
Mjomba, mama yako yuko hospitali ICU, hali yake mbaya sana. Njoo upate hata angalau maneno ya mwisho mjomba.
Maya.
Mjomba, napenda kukupa taarifa kuwa mama yako hatuko naye duniani.
Upo wapi? Mimi nimeshafika hapa. Basi poa, mimi utanikuta nyumbani. Sema ndo usichelewe. Bwana mimi naingia wewe.
Shami. Sorry. Kuna msiba. Shami. Sorry. Kuna msiba.
Msiba?
Yeah.
Msiba? Yaani kafa nani sasa?
Yeah, yani mama hatupo naye tena.
Kwa hiyo ulishindwa kunitaarifu kwenye simu? Oh, jamani.
Kwa hiyo yani itabidi tuondoke tu. Haina haja kwenda kuingia ndani tena.
Jamani, twende.
Sasa mjomba,
Niambie mjomba.
msiba ndio ushatokea. Na hapa hatuna jinsi. Itabidi tufanye harakati zote tupate sehemu pa kumstiri. Sawa mjomba?
Sawa.
Halo.
Eh. Oa. Oa, mwenye nyumba yako anahangaika kufungua mlango hapa. Vipi uko wapi? Eh. Fanya haraka ndugu yangu, fanya haraka. Kweli najua kabisa huo ni msiba mama yako, lakini hebu fanya haraka kwanza uje uokoe la huku kwanza. Kimbia.
Nakuja sasa hivi mjomba. Mara moja.
Wapi sasa?
Mara moja nakuja chini, naenda chini.
Yaani watoto wengine hao, yaani tunaongea mambo ya maana, yeye eti ananiacha mimi mjomba wake, tunaongea neno la msingi, eti anaondoka huko huko chini wapi? Yaani ina maana mimi mwendazimu hapa nilomfuata hadi hapa kuja kuongea naye.
Pesa yangu.
Ndio.
Ndio. Kwani wewe uelewi kama nataka pesa yangu?
Hapana, nimekuelewa.
Pesa yangu iko wapi sasa?
Ndiye angalau hata siku moja.
Oh, wewe sikiliza nikwambie mdogo wangu. Hii nyumba hii sio ya msaada, sawa? Mimi nataka pesa yangu. Hebu sogea kwanza. Mambo yako ya ajabu ajabu hapa. Umeona hichi kisimu? Yaani inafidia hii. Na pesa yangu iko pale pale. Si tumeelewana? Na hii 600, yaani na pesa yangu iko pale pale.
Mawasiliano.
Mawasiliano vipi? Pesa mimi nakudai sijui sasa hivi inaenda mwezi unaniambia mambo ya mawasiliano hapa. Angalia, pesa yangu nataka iwe pale pale na nakuja kufuata pesa yangu baadaye.
Mjomba.
Vipi nini?
Kwani kuna shida yote?
Sio kuna shida. Wewe unajua kabisa dadako mamako amefariki kule. Eh? Na kutafuta sikuoni muda wote. Eh? Kumbe umekuja huku nyumbani. Unafanya nini huku nyumbani?
Mjomba, unajua ni
Sio mjomba, sio mjomba, sio mjomba. Eh? Ina maana una uchungu na mamako eh?
Mjomba, unajua yani si
Sio mjomba. Sasa nakwambiaje, kama huku nyumbani unaona mali, kaa. Nisikuone tena kwenye msiba. Nikikuona nitakuvuruga. Mimi tangia jana silali bwana, angalia nywele zangu zilivyo kwa ajili ya msiba wa dadangu. Pumbavu mkubwa wewe.
We.
Yes boss.
Sio yes boss, ujifanya unaongea Kiingereza, umenisikia? Hivi ile kazi unafanya babako? Unadhani ile kazi ni ya babako?
Up.
Siku ngapi hujaonekana kazini?
Hapana boss.
Usiniambie hapana, afu wewe unajua umenikera mpaka nimekufuata huko, unajua umenikera. Usiniletee upumbavu.
Samehe.
Mimi sio mtu wa mchezo mchezo kwenye ofisi yangu. Cheza na vitu vyote lakini sio kwenye ofisi yangu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Nigie funguo zangu za kazi. Nigie funguo zangu. Mavu, katafute kazi ya kufanya.
Lakini
Katafute kazi ya kufanya, lakini sio kazi yangu nikuletea masiara. Sitaki mchezo kazi zangu, umenielewa? Wewe unakaa siku tatu nakaa nyumbani kama kwako kule. Eh? Kwa hiyo ndo kama nani tukufuate huko?
Funguo nyingine.
Usiniambie chochote mpumbavu wewe. Wewe.
Ndugu yangu vipi? Nakwaje ndugu?
Poa isee, niambie.
Naona kama kawaida.
Kama kawaida.
Ah, sema nini mwanangu?
Eh.
Nimepita mtaa wakati hapo nimekuta mamake Maya yule.
Mama Maya na maaskari?
Mama Maya na askari. Eh, mimi naamini anamtafuta binti yake. Sina uhakika sana, lakini naamini hivi.
Muda gani?
Mida hii mimi natoka hapo na imeagizwa machungwa hapo kwa mzee nani, ndo nataka nipeleke machungwa.
Muda gani umekuta hivi?
Na hapa nafika ndo nakuta wewe yuko hapa. Ndo nakwambia ila naye kuwa makini. Eh, kuwa makini kishenzi yani. Mimi ngoja nikamchukulia machungwa bi mkubwa kwanza hapo, si unajua? Eh, mida mida kidogo.
Sawa.
Haina noma.
Poa poa.
Nahitaji kujua mwanangu yuko wapi.
Mwanao sijui alipo.
Unasemaje?
Sifahamu mwanao alipo.
Mara ya mwisho wewe ndio ulikuwa na mwanangu. Kwa hiyo nahitaji kujua mwanangu yuko wapi, la sivyo nitakufanya kitu mbaya.
Sijui mwanao alipo.
Ni Nimepokea ripoti daktari kuwa mwanangu ana ugonjwa wa kansa na hawezi kuchukua hata siku 3, lazima atakufa kutokana na kansa imemtafuna sana. Inabidi niwe karibu na mwanangu. Nahitaji kujua mwanangu yuko wapi. Naongea na wewe Chidi.
Yes, boss.
Kosho. Huyu ni kiburi. Kama ni kiburi, nataka amalizwe. Sawa.
Sawa boss.
Sina utani kwa hii sasa hivi. Natumia hii.
Sawa boss.
Kuna wakati ukweli una nafasi yake. Ama kweli si heri ukimya wenye hasara wenye kuangamiza mbele ya ukimya wenye faida wenye kuponya. Usitegemee kivuli kilichonyooka kwenye mti uliopinda.